Ali Hilali, kuna vitabu vingi ambavyo umetunga ikiwemo Akili Mbili, Wimbi la Utata, Safari Yangu na Meza Fupa, ambacho kitabu hichi kimepata tunzo mwaka 2017. Hebu tupe uzoefu wako mfupi sana kwa muhtasari, na halafu unadhani tunzo ile umeifikiriaje?
Assalamu alaikum warahmatullah. Nashukuru kwa nafasi hii. Suala la uzoefu katika utunzi kwa mukhtasari, mimi nilianza kulitumia jukwaa la mtandao wa kijamii. Wengine wanaonijua wanapiga simu, mbona leo hujaweka? Sasa kumbe watu wanasoma. Sasa ikaenda kukamilisha, na mimi nilikuwa namaliza chuo nilikuwa. Mimi nikichoka kule kwa kuchezea mambo ya hesabu na kuwa nakaa pembeni, riwaya ndio inanituliza na kunifariji na kuburudika mwenye kuandika. Kwa hiyo 2013 namaliza chuo, shahada yangu ya kwanza ya mambo ya social protection, hifadhi ya jamii katika fedha. Nikarudi Pemba nyumbani. Kwa bahati 2013 Profesa Said Ahmed, mwandishi wa Kivuli Kinaishi na riwaya nyingine, ndipo anastaafu yeye, kwake nyumbani kwake, kwanza anakaa kule kule Wete. Nikaenda kwake nikamweleza, hanijui, lakini nikazungumza naye akanifahamu. Nikamkabidhi kazi yangu ya Wimbi la Utata, nikamwambia naomba nitoe makosa. Alikaa kama miezi 8 kwa sababu ni mtu wa harakati, anakuja Suza anafundisha, anakwenda Ujerumani wakati mwingine. Kwa hiyo ikabidi baada ya miezi 8 akaniita nyumbani kwake, na alipofika akanieleza, akanipa mwongozo, na yeye ndo ambaye alinihamasisha kusoma. Akaniambia wewe unatakiwa usome zaidi ili uandike vizuri, na hakuniangusha kabisa, nashukuru. Na nikaondoka pale nyumbani kwake, ilikuwa ni library yangu, maana yake napewa kitabu, ananiambia kasome cha Rehema Mohamed Suleiman, anajibu Dina Lubuza, napewa vile vitabu na kwenda kusoma. Kwa hiyo baada ya kuondoka pale 2016 nilikuwa na mswada wangu wa Meza Fupa, nikaingia katika Mabati Milele, ushindani yale. Kwa bahati ya 2016 nikatoka katika shortlist, yani niliingia katika shortlist ule mchujo, lakini nikaingia na kazi yangu ikafikia kwenye hatua ya shortlist. Nikawa na matarajio nusu, nusu matarajio nusu kifo. Sasa kwa bahati yalipokuja matokeo, mimi kazi yangu haikupita. 2017 nikawa najiambia ikiwa sikufikia maneno yanayotakiwa, nimefika 36,000, lakini kazi yangu imefika kwenye mchujo watu 6 nimo. Kwa nini je, nikifikia? Nikajitahidi kazi ile ile. Sasa nikaikalia kitabu, nikawa nafanyia kazi sana, nilichokipata kupitia kusoma na ninachokipata kupitia maelekezo nyumbani kwake sana, sichezi mbali na nyumbani kwake. Kwa hiyo bahati 2017 ile kazi niliipangua sana, maanake niliongeza vitu, nikatumia nguvu kubwa sana kifasihi, na ukisoma siisifu, lakini yastahili sifa. Meza Fupa nilitumia muda mwingi sana kucheza na fasihi na lugha. Kwa bahati nikaingia tena 2017. Hapa na hamasisha vijana kidogo kwamba usichoke wala usikate tamaa. Kwa bahati kazi ile ilikuwa niingiza kwenye shortlist, kazi ile ikaingia tena katika mchujo, kazi ile ikapita. Nikasema mara hii sichomoki. Nikawa najipa moyo sana kwa wakati mara mbili ziada. Kwa bahati yalipotoka matokeo ya riwaya yangu ikawa riwaya ya kwanza, na ikanipa fursa ya kuvuka nje ya Tanzania, kwa sababu sijawahi kutoka nje ya Tanzania isipokuwa riwaya ya Meza Fupa ilinipeleka Nairobi kuchukua tuzo, lakini pia riwaya ya Meza Fupa ikanipatia mwaliko Ujerumani, siku 5 kule tulikwenda na mwenzangu, ambapo niliweza kupata matunda ya kalamu yangu. Kwa ufupi ni hilo sana.
Asante sana Ali Hilali. Nadhani watu vijana wengi watafurahi, na miongoni mwa watu ambao unawataja Kiswahili inaitwaje jamani, wamekuinspire, wamekuhamasisha ni Mohamed Hassani, nadhani uliwahi kumtaja. Kwa hiyo tunaona namna gani unapoanza kukamata karatasi na kalamu na unapoanza kutiririka. Nadhani mwanzo mgumu, lakini baadaye inakuwa ni rahisi, na watu wasikate tamaa. Amekwambieni hapa vijana Msikate tamaa. Bwana Ali Saleh, kuna athari gani? Mimi sitaki yeye aseme uzoefu kwa sababu watatu umeshawasikia uzoefu wao, na yeye uzoefu wake unajulikana ni mkubwa kwa sababu ni mwandishi wa zamani. Yeye ni kwa hiyo sitaki aeleze uzoefu wake kwa sababu uzoefu wake tutausoma kupitia vitabu. Lakini kuna athari gani katika uandishi wa vitabu baada ya kuibuka teknolojia ya TEHAMA? Na kuuliza swali hili kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari. Karibu.
Asante, sijui kwa nini ukanigeuzia kibao. Nasikika eh? Asante sana kwa kweli. Hili ni suala au swali ni muhimu sana, kwa sababu lazima tujue kwamba twende na kasi ya dunia. Hatuwezi sisi kubaki tuko mbali au si hatujakuwa tayari. Teknolojia ipo hapa tulipo, iko ndani ya mikono yetu, tunayo wakati wote. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo hatuwezi kulipuuza, lakini swali linakuja. Hata jana nilikuwa na kulikuwa na function ndogo ya kitabu cha Aligora, ambapo kitabu kimechapishwa miaka 5 nyuma, lakini kwa mara ya kwanza jana ndio kilifanyiwa uhakiki na Nasor Hilal. Na katika hadhira uko pale, mmoja aliniuliza, kwa sababu nilisema kuna kupandishwa juu kwenye mtandao, akaniuliza, sasa wakati wewe unasema kwamba kuna haja ya waandishi kupata maslahi ya maisha yao, lakini pia fasihi kusoma ndani, huone ni contradiction, ni mgongano, unasema vitabu pia viwekwe katika mtandao? Nikamwambia no, hapana, vyote mawili yanaweza kufanyika, na kwenye mtandao unaweza ukafikia watu wengi zaidi kwa gharama ndogo zaidi ya wale wanaolipwa. Ukinunua kitabu kimoja shilingi 500 hapa, labda 2 American cent au 1 American cent, unaweza kusoma vitabu vingi kwa kujiunga kwenye. Tusifikiri kwenye mtandao kwamba hupati faida, utengenezi pesa. Inategemea sana wewe ni mwandishi wa kiasi gani. Ukiwa ni mwandishi mdogo, definitely audience yako itakuwa ndogo, lakini ukiwa mwandishi mkubwa na unakuwa, au ukiwa pahala pazuri ulipowekeza kitabu chako kwa maana ya kusomwa, utafikia watu wengi. Lakini pia ili kitabu chako kisomwe katika mtandao na watu wajifunze wasome, definitely lazima kifanyiwe reviews na watu wakubwa, watu wakubwa wakihakiki kiweze kufikiwa mbali. Lakini pia inabidi vile vile we mwenyewe uwe wakati mwingine uwe live katika baadhi ya mitandao ili kujibu maswali, kwa sababu kikiacha kitabu kikitupa ni kama umetupa mbegu kwenye jangwa, hakitakuwa. Lakini ukiwe mwenyewe kuwa, wanasema kwamba ukifukuza mwizi na mwenyewe uko nyuma, kwa hivyo huwezi kukiacha kitabu kikanani. Lakini kama hapa kwetu kwa mfano, sasa hivi vijana wengi takriban wote wana simu za mkononi, wote wana simu za mkononi. Vijana wengi hapa wanasoma vitabu kwa sababu ya mtaala, kwa sababu kitabu kinafanywa mtihani basi. Na bahati wachapishaji nao wanachapisha vitabu ambavyo ni vya mitaala, kwa sababu that's where there's big money. Sasa imefanya ile system ni very corrupt, ili wewe kitabu chako kiingie katika mtaala, uzungumze na watu wengi, upenye vichochoro vingi mpaka kifike kule juu. Halafu definitely kwa wale wanaoweka kitabu wanafikiri labda, pengine hawajafikiri maneno yake nje ya box, kwamba the only way ni kuuza hard copy, kwamba ndio unakuwa unarudisha pesa yako, which is not true. Kwa sayansi ya sasa iliyopo, unaweza kitabu kwa mtandaoni, lakini bado ukakirestrict au ukakistructure namna ambavyo wewe unataka kisome. Ni kwamba tuna sisi kama Zanzibar tuna option ambayo hatujaitumia, na waziri kwa bahati yupo hapo. Tuna fasihi ambayo tunaungana na wenzetu, au I mean kuna level ya mitihani tunaungana na wenzetu, lakini kuna level ya mitihani tunafanya sisi wenyewe hapa Zanzibar, na sina takwimu, lakini na hakika wanafunzi kutoka darasa la form Form 1 mpaka form 2 labda wakati tunajenga kabla ya form 4 hawapungui pengine 200,000, 250,000, na ni market kubwa hiyo ya kutengeneza, kwa sababu katika umri wetu hivi sasa anaweza ku access fully simu. Mtoto wa miaka 3 anapiga picha na anafanya kila kitu. Kwa hivyo kama tukitumia fursa hiyo, Mheshimiwa Waziri, kujaribu kuona namna ambavyo tunaweza kusonga mbele ni muhimu, lakini pia kwa kumalizia ni kwamba kama wizara hatujatumia fursa yetu. Kuna vitabu vingi ambavyo vinachapishwa na Wazanzibari vinaishia hivi mitaani. Tutafute njia yoyote ile, mbali ya kwa kwenye mitandao, lakini pia hata kwa njia ya kuvitumia. Otherwise tunaandika lakini with no future. Asante.
Vitabu na fasihi. Kwa upande wa Afrika Mashariki, najiuliza kwa nini utamaduni wa kusoma vitabu umepotea katika jamii yetu ya Wazanzibari.